Sema Wetangula kumbavu, mwambie yeye shenzi, mwambie awache ujinga.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV, guys. Don't try to swipe up this video. Natembeya now is in trouble. Unaona watazamaji wangu, na kama huja like video hakikisha kwamba umelike, na kama huja subscribe hakikisha kwamba umesubscribe ili kila habari ambazo zitakuwa tunazipata tutakuwa tunakufahamisha kwa muda unaostahili. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa huyo anayejulikana kama Natembeya. Hey, George Natembeya kutoka pale Trans Nzoia ameweza kuona kivumbi pale Kabuchai, pale Chwele, kaunti ya Bungoma. Unaona watazamaji wangu, which means inashow kwamba kaunti ya Bungoma hawataki opposition leaders. Unaona watazamaji wangu, wale ambao wanajaribu kuwa wakiweza kumwataka William Samoei Arap Ruto hawataki wapatikane pale Kabuchai, kaunti ya Bungoma, pale Chwele. Unaona watazamaji wangu, kumbuka pale zamani huyu anajulikana kama Rigathi Gachagua aliweza pia kurushwa mawe. The same happened today as huyu anayejulikana kama Natembeya. Don't try to swipe up this video. Nimesema kwamba kama huja like hakikisha kwamba umelike, na kama huja subscribe hakikisha kwamba umesubscribe, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu sikiza, then uniambie pale kwenye comment section kwa maoni yako. Hebu tazama.
Enda ambia Wetangula kwamba Natembeya amepigana na majangili Rift Valley, amepigana na majangili Isiolo, amepigana na watu ambao wanabeba bomu. Asiniletee watoto kuja kunipiga mimi na mipini. Mwambie ye bloody fucked. Ambie ye kumbavu. Sema Wetangula kumbavu. Mwambie yeye shenzi. Mwambie awache ujinga. Awache ujinga. Wangu bwana, sema Wetangula awache ujinga, wacha nione, uone, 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 uone. Yeye ni speaker wa National Assembly. Yeye ndiye anachea mkutano ya wabunge wote katika taifa la Kenya wakiunda sheria, si ndio? Yeye anatakana kuwa mtu wa kwanza kurespect sheria. Hawezi kuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria, si ndio? Na kama IEBC wako independent, ile tendo ambayo imefanyika leo kule Mukhweya, lazima yule candidate wa Ford Kenya akuwe disqualified. Hapo ndio utajua kwa ukweli kwamba Kenya hii anaitwa Mluhya aondoe kwenye minyororo ya umaskini. Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi watu wa Chwele Kabuchai kuonyesha heshima ya Mluhya tarehe 27. Mimi niko kule kwa meza Nairobi, waniambia Natembeya, wacha tuone kama utashinda Malava, kama utashinda Kabuchai. Mkishinda huku mimi nitakuwa rais wa Kenya. Lakini mkamba jinsi ni
Na haya ni matamshi ambayo Natembeya alikuwa akiweza kuyazungumza.
Amanyile tawe. Saa hii chino nafunga injile hii. Amanyile tawe. Saa hii chino nafunga injile hii.
Unaona watazamaji wangu, hey, punde si punde ama punda si punda, hey, Natembeya akaanza kuona kivumbi. Magari zake ambazo zilikuwa zimeweza kumsafirisha kumleta hapa Chwele Kabuchai, kaunti ya Bungoma, zikaanza kuona mawe. Hey. Kumbuka anajulikana kama Hezbon kutoka Hezbon TV. Na kumbuka kama nimesema kwamba kama huja like hakikisha kwamba umelike, na kama huja subscribe hakikisha kwamba umesubscribe, ila kila habari ambazo tutakuwa tunazipata tutakuwa tunakufahamisha kwa muda unaostahili. Uwe na siku njema, bye bye.